Naam, karibu mtazamaji wa kipindi cha Jukwaa la KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Kama nilivyokuahidi ni kwamba tuko katika sehemu ya swala nyeti ambapo hii leo tunazungumzia siasa na utawala, ambapo katika studio ninaye Sospeter Ojaamong ambaye ni gavana wa kaunti ya Busia. Karibu sana. Asante sana. Alafu vile vile kando yake yuko bwana Jacob Kioko ambaye ni mvumbuzi wa swala fulani ambalo kwa kweli niko makini sana, nataka nijue kwamba anazungumzia nini hii leo. Moja kwa moja kabla tujaendelea na mahojiano yetu, basi ningependa kukuarifu kwamba tuko na line za simu tumezifungua hapo baadaye katikati ya mahojiano, basi we mtazamaji uko na uhuru wa kupiga simu ili kuchangia hoja zako ama kutoa maswali. Kwa sasa labda ningependa tu nimpishe mwanahabari Stanley Mbichu ambaye ametuandalia taarifa fulani kuhusu mambo yanayofungamana na masuala ya ufisadi humu nchini. Hebu tutazame.
Ya tume ya kupambana na ufisadi EACC iliyotolewa kwa umma tarehe 16 Machi mwaka huu iliziorodhesha baadhi ya wizara zilizo na viwango vya juu vya ufisadi, mojawapo ikiwa wizara ya usalama inayosimamiwa na Waziri Joseph Nkaissery ilitajwa kuwa na kiwango cha asilimia 40.3 cha ufisadi. Wizara ya ardhi ikiongozwa na Jacob Kaimenyi ikifuata kwa asilimia 11.3. Wizara ya elimu nayo kwa asilimia 9.9. Wizara ya uchukuzi iliorodheshwa kwa asilimia 6.1, Wizara ya ugatuzi kwa asilimia 5.5 na ile ya ulinzi asilimia 3.5.
Mismanagement, wastage and corruption is not part of the administration in Kenya. Any administration, whether it's at the county or at the national level.
Itakumbukwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta alifanya mabadiliko kadhaa hasa baada ya mawaziri watano kuhusishwa na visa vya ufisadi. Licha ya mawaziri hao kusimamishwa kazi, mizizi ya ufisadi inaendelea kutoa ishara za kuenea nchini.
I find it impossible to believe and to understand that you can say you have buses here, you're paying 10 million shillings, sijui 11 million shillings a month for 5 buses. Jamani, si ukuje mimi nikupatie basi ya NYS at 100,000. Yeah? Hii mambo ya wizi lazima tusimamishe. Na wale ambao wanafanya mambo kama hiyo, we cannot sustain this. We must utilize the resources that we are given properly. Na wale ambao wamefanya hiyo, nyinyi mjue vile watashikwa na vile watapelekwa kotini, kwa sababu hiyo ni lazima tufanye namna hiyo.
Japo marais kadhaa ambao wametawala Kenya wameonyesha nia ya kukabili ufisadi hasa serikalini, imedhihirika bayana kwamba kuna pengo ambalo bado lafaa kuzibwa.
Each one of us must rise up to the occasion and up their game, and we tighten our belt and deal with this matter.
Kama umeitwa umefanya corruption, umekuwa mwizi.
There is no need to have any mercy on a fellow who is trying to swindle us.
There is no sacred cow in this government, none, including myself.
Pesa zote za umma lazima zitumike kwa njia ya sawasawa, kwa uwazi na uwajibikaji.
The war on graft has once again been cheapened and turned into a game of musical chairs.
Stanley Mbichu, KTN News, Nairobi.
Na asante sana Stanley Mbichu kwa taarifa hiyo fupi ambayo imetupa tathmini au picha kamili, taswira kamili kuhusu masuala ya ufisadi humu nchini. Kumbuka kwamba sekta mbalimbali ambazo ni nguzo sana, nguzo muhimu kwa uchumi wa nchi hii, sekta hizo zimekumbwa na ufisadi wa hali ya juu sana, ambapo Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe anasikika akisema kwamba watu ambao wanahusika na ufisadi hakuna atakayesazwa hata mmoja. Moja kwa moja niende kwenye mada ambapo mgeni wangu ambaye ni wa kwanza kabisa pale anaitwa Sospeter Ojaamong, gavana wa Busia. Bwana Ojaamong, hebu niambie kule katika kaunti ya Busia unakumbana na ufisadi katika serikali yako?
Nafikiri ufisadi iko. Ufisadi iko. Nafikiri kila eneo.
No.
Lakini tunajaribu kuizuia kabisa isiwe inafanyika ili dhuru utendakazi katika county provision of services. Kwa hivyo ufisadi iko katika idara tofauti tofauti.
Unaposema ufisadi upo, hebu fafanua kidogo kwamba ufisadi uko katika maeneo yapi haswa, wewe mwenyewe katika serikali yako ukiwa kama sasa wewe ndiye rais wa ile kaunti, umeshughulika vipi na ufisadi wa aina gani?
Nafikiri ile ufisadi naweza sema ya kwamba inahusisha sio kaunti peke yake, pia serikali kuu, zile shirika ambazo haziko za serikali, NGOs, makanisa. Kwa hivyo kuna vitu mingi ambayo inafanyika ambayo inadhulumu wale wananchi wa kawaida, hasa kwa kupitia kwa utumizi mbaya ya pesa yao. Na hii inafanyika, tumesema, kwa kila idara katika eneo mbalimbali katika nini. Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba hakuna ufisadi iko, lakini jambo la muhimu ni kuona ya kwamba tunaizuia, ama kama kuna njia tuweze kuizuia na isienee kabisa.
Mazungumzo haya yanajiri wakati ambapo kongamano linalohusu tathmini ya serikali za kaunti, kongamano hilo litafanyika katika kaunti ya Meru nafikiri wiki ijayo. Na magavana wote mtakongamana pale, mko katika kamati mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali.
Wiki ijayo.
Wewe unapoenda katika kongamano hilo, wewe kama gavana wa Busia, labda utuelezee kwamba unaenda pale ukiwa na maazimio yapi, ungependa kuona yapi, una ripoti ipi ambayo unaipeleka pale ili wapiga kura wako wafurahie kwamba gavana wetu anayo haya katika kongamano hilo.
Nafikiri kuna miradi tofauti tofauti tunatekeleza kama serikali za counties. Na tunaenda kule, tunakongamana kule Meru ili tuone ni maneno gani tumewahi kufanya tangu kwa miaka 3 tumekuwa na pia kuona kwamba kuna shida gani tumekumbana nazo katika kutekeleza hizi miradi ama maneno ya devolution katika kaunti zetu. Kwa hivyo kuna mengi, kama kupitia kwa idara ya kulima tuna mengi tumefanya. Tutakuwa tunaangalia kila kaunti imepiga hatua gani katika ukulima. Kuna maneno ya biashara, kuna maneno ya utalii, maneno ya matibabu katika hospitali zetu tumepiga hatua namna gani. Kwa hivyo ni kongamano ambayo tutakuwa tunaonyesha wananchi ya kwamba devolution imetutoa kwa ile hali mbaya, sasa mahali tunaelekea kuna mwangaza.
Bwana Jacob Kioko, wewe ni Mkenya ambaye uko makini sana kufuatilia namna ambavyo serikali za kaunti na serikali kuu inavyoendesha shughuli zake.
No.
Wewe mwenyewe umeridhika na namna ambavyo tunavyopambana na ufisadi humu nchini?
Sijaridhika kamwe. Miaka 52 imepita sasa tangu tupate uhuru, na kile ambacho tuko nacho mikononi na midomoni ni kujirudia tu. Tutamaliza, tutapunguza. Miaka 52 imepita sasa, na ni wakati umefika sasa tubadilishe gears, tupigane na ufisadi kikamilifu na tuuangamize. Kwa huo wakati ambao umepita, marais wawili staafu, kila mmoja alipoingia ofisini alikuwa na hilo hilo jambo tu, nitaumaliza mimi. Na ndio watoke ofisini, ufisadi umekuwa mwingi zaidi ya vile waliukuta ukiwa. Rais ambaye ako ofisini kwa sasa, naye pia asipobadilisha njia ya kupigana na ufisadi, atauacha ukiwa unaendelea tu. Kwanza kabla hatujasema njia za kuzuia ama kuangamiza, tujue ufisadi ni nini. Kwa vile twapigana na jambo ambalo hata hatuja identify. Mimi ni mtaalamu wa taaluma ya masoko.
Masoko.
Masoko, marketer.
Market, aha.
Kando na kuwa mkurugenzi mkuu wa shule ya msingi iitwayo Kauti iliyoko kule mjini Kitengela. Na kwa muda wa yapata kama miaka 25 nilikuwa nikifanya utafiti. Ni kitu gani kinamfanya Mwafrika umaskini umlemee na vile vile misukosuko na vita vya kila siku. Nilipopata kubaini kinachomsumbua Mwafrika, maswali matatu kwanza lilikuwa ni lazima niyajibu. Shida haswa ni nini? Chanzo chake ni nini?
Na suluhu ni nini?
Nini?
Na nikapata suluhu, ndio sababu niko hapa.
Alafu ukapata suluhu. Naam, hebu tuelezee suluhu ambayo ulipata kuhusiana na ufisadi.
Ningetaka kwanza nijibu maswali hayo mawili kwa kifupi, ndio niingilie ufisadi. Yanaandamana pamoja. Shida ya Mwafrika ni ukosefu wa usawa katikati ya makabila tofauti tofauti, usawa wa uchumi katikati ya makabila tofauti tofauti mwa nchi ya Afrika. Na chanzo chake ni mbinu ya economic policy ambayo sera za kiuchumi ambazo hazifai.
Sera za kiuchumi. Ndio.
Tuliziiga kutoka kwa mkoloni na tukaziendelesha zikiwa vile zilivyo bila kufanya mabadiliko yoyote. Na hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo. Ndio sababu kuna vita kwa nchi hii, kuna vita kwa nchi ile. Shida ni hiyo tu ya kiuchumi. Si ati Wakenya ama makabila mengine kwa bara la Afrika wanachukiana baina yao. Shida ni ya umaskini ndio inawafanya wapigane. Kusuluhisha hilo jambo ni kuupanua na kuurefesha mstari wa upeo wa uchumi wa taifa. Na zaidi ya hapo, badala ya kutumia ule mvumo wa trickle down, tutumie mvumo wa bottom up, kuanzia na yule mtu wa chini kabisa maishani kiuchumi, tukipanda juu. Kutekeleza huo mpango, nikaanzisha mvumo wa uchumi ambao utamwezesha kila Mkenya, kila aliye hai hula na kila alaye hununua, na kila atakayenunua bidhaa yoyote ile kutoka dukani atapewa na kampuni itengenezayo hiyo bidhaa kishawishi kiitwacho bashishi bakshiwa.
Bashishi nini?
Bakshiwa.
Bashishi bakshiwa.
Ndio.
Unaposema bashishi bakshiwa, hebu fafanua kidogo.
Bashishi ni wakati ukinunua kitu, kwa mfano ni unga, na muuzaji akuchotee kikombe zaidi ya kile ambacho umenunua, amekupea bashishi. Bakshiwa ni hutaenda nayo nyumbani, bali utapewa cheti miliki. Na kusanyiko ya bashishi bakshiwa zote nchini ianzishe hazina itakayogharamia kuanzishwa kwa mashirika ya biashara ya taifa yatakayompa kila asiye na ajira ajira. Na baada ya haya mashirika ya biashara ya taifa kufanya biashara zake, kila mwenye hisa atalipwa mgao kama vile ilivyo desturi kwa mashirika mengine yote ya biashara ulimwenguni.
Kwa kifupi unasema kwamba tunaandaa kitu kinachoitwa kama sako hivi ama namna gani?
Si sako.
Ni nini hiyo?
Haya ni makampuni ambayo yanamilikiwa na wale ambao wako na bashishi bakshiwa. Ukienda kwa supermarkets, si zote, utanunua bidhaa.
Kwa Kiingereza unamaanisha nini? Labda Mkenya pale.
Retainer incentive.
Retainer incentive.
Retainer incentive.
Kwa hivyo mimi nikiwa mnunuzi katika duka fulani, ninaponunua ninapewa kichocheo fulani ama mshawasha fulani kwamba mimi ninakaribishwa tena siku nyingine nirudi, alafu sijakweli.
Ndio.
Hebu fafanua vizuri.
Sivyo, sivyo. Atakayepeana the retainer incentive ni mwenye kutengeneza bidhaa. Anunuaye bidhaa atapewa hicho kishawishi cha bashishi bakshiwa kwa kila.
Samahani kidogo, kuna simu kutoka Busia. Halo.
Hello.
Habari ya ndugu yangu?
Salama sana.
Unapiga simu kutoka wapi na jina lako ni nani?
Mimi ni mkazi wa Busia, lakini kwa saizi niko Nakuru. Jina langu ni Benedict Mapesa.
Benedict nani?
Mapesa.
Mapesa. Ndio bwana Mapesa, tuambie bwana.
Okay, swali langu nalileta kwa Mheshimiwa Ojaamong Gavana.
Ndio.
Amekubali ufisadi huko.
Ndio.
Ye, na nimeona ufisadi huko mpaka pale ndani ya gereza la Odiaga hapo Busia.
Ndio.
Kuna vile wafungwa wanaachiliwa kwa njia ya kimagendo. Umezuilia mfungwa pale, wewe unakuja unafikiria unaenda kotini, wanakuambia eti koti mfungwa hapatikani, hawajui aliko. Sasa swala kama hilo, je, mheshimiwa gavana wetu Ojaamong, unaweza kulishughulikia kiaje?
Asante sana bwana Benedict Mapesa. Naona umeshambuliwa hapo kidogo kwamba kuna hali fulani ambayo inatokea katika gereza kule.
Ndipo kwanza tunakubaliana yeye na ufisadi.
Ndio.
Na hiyo idara ambayo anasema ni ya national government, maneno ya magereza ambao anaachiliwa wakiwa wanapelekwa kotini.
Ndio.
Kwa hivyo ndio mwanzo nilipokuwa nikizungumza nisema kuna ufisadi katika sekta tofauti tofauti, na ni jukumu letu sasa kupigana nazo, kwa sababu gharama ya kuachiliwa kwa mfungwa ikiwa anasafirishwa kotini, hiyo ni jambo ambayo inaweza zuiliwa ikiwa tunayo labda computerized system ya records ya kuonyesha kwamba hawa wafungwa wametoka hapa 10, na tukifika kotini kule tunathibitisha kwamba ni hawa wamekuja.
Naam.
Lakini hizi vitu zote zinafanywa manual. Unaambia tu muingie kwa gari, ukifika barabarani wenye bahati wanatoka, wanatoroka. Kwa hivyo ni jambo la ufisadi inaenea katika sekta zote.
Bwana Gavana, ningependa uzungumzie zile sekta ambazo serikali za kaunti zinahusika nazo moja kwa moja, kwa mfano sekta ya afya. Hebu tuelezee kwamba afya mmeshughulika vipi, na je, kuna ufisadi ambao umejitokeza pale ama mmefanikiwa 100%?
Hatujafanikiwa 100%, lakini katika, unajua, tuliporithi sekta ya afya tumekuwa na shida mingi. Kwanza wafanyikazi katika sekta ya afya walikuwa wachache, madaktari na kukuzi wengine walikuwa wachache sana. Na tumejaribu kuajiri wengi sasa, na kuna wale pia ambao walikuwa wameajiriwa labda kwa njia nyingine ya magendo, hapa wote tumewaleta katika jioni.
Hapo magendo sasa nataka unielezee hapo. Hapo magendo ilikuwa vipi inatokea kwamba mtu anaajiriwa kimagendo alafu nyinyi mkashughulika vipi kudhibiti hali kama hiyo?
Kulikuwa na wale ambao wakati hiyo kabla sisi kuingia, mtu anajifanya ni daktari na kumbe sio daktari. Lakini kwa wakati huu sasa tunakagua ma certificate zao kuangalia kabisa huyu ni kweli ni nurse, ni mtu ambaye aliyehitimu kweli kuwa mtu ya laboratory technician ama mtu ambaye radiographer.
Ndio.
Hiyo sasa ndio tunajaribu kuthibitisha. Ukiona hizi ma strikes ambao unaona sasa, kwa sababu sasa Public Service Board ya county wanaingilia sasa kuhakikisha kwamba huyu mtu alihitimu kweli.
Ndio.
Na tumegundua wengi. Kuna wengine walikuwa wanasema wanafanya ni madaktari Busia, lakini hawajawahi kanyaga huko, lakini wanapata mishahara. Hawa pia tumegundua, tumejaribu kutoa. Ukienda kama Uasin Gishu kwanza, watu zaidi ya karibu 40 walipatikana wanafikiria wanafanya kule kazi, lakini hawako huko. Kwa hivyo tunasema kuna ufisadi, maneno ya madawa. Tunajaribu, tulipata kama ukiingiza tu madawa asubuhi jioni upati, lakini tumejaribu kuidhibiti hali sasa. Tunaona ya kwamba saa hizi at least hali inakuwa bora sasa kuliko kama zamani na vitu zingine.
Bwana Gavana, katika serikali yako bado ninarudia pale pale kwenye lile swala la ufisadi. Je, wapo maafisa ambao wanachunguzwa sasa hivi kutokana na ufisadi na tutawaona labda mahakamani hivi karibuni ama namna gani?
Nafikiri uchunguzi huwa inaendelea kila mwaka, na auditor akiwa akitoa ripoti yake, ripoti yake inaonyesha pesa ambayo tulipewa kwa hiyo mwaka ilienda kivipi. Kama kukuwa na mradi kati na tulikuwa tumetengea pesa hiyo, lazima uchunguzwe. Hiyo akishatoa ripoti yake, watu anti corruption lazima wakuje, sababu ni kazi yao pia ya kila siku kuja kuchunguza kuona kwamba pesa ilitumika vizuri Na kwa hivyo kwa nchi nzima watu wanachunguzwa kila siku, na sio kusema kwamba wewe ni mfisadi ikiwa unachunguzwa. Ni kazi tu wanafanya kuthibitisha kwamba labda hujatumia pesa ya wananchi vibaya ama ulielekeza kwa miradi ambayo haikuwa imependekezwa. Kwa hivyo kuchunguzwa ni kitu ya kila siku.
Katika siasa kuna kupakana matope. Je, kuna wale wapinzani wako ambao labda wameshajitokeza wakaanza kupaka tope kwamba umeiba hela zao, umefanya hili na lile ambalo ni kinyume cha sheria ama kitu kama hicho?
Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima kwa siasa. Unajua siasa sio kanisa. Ukiingia kwa siasa ukubali kupakwa matope, utaitwa majina zote, na lazima uwe mvumilivu. Kwa hivyo mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, vitu kama matusi hizo kupakana matope, wengi wamesema. Sasa nilipokuwa governor, hata wale wa anti-corruption walikuja, ulisikia nilitumiwa zaidi ya watu 100
Kuja kuchunguza.
kuchunguza, na sio kwa muda mrefu sana. Nafikiri bado wanachunguza, lakini nitaka kuambia kwamba katika hii arrangement, mpangilio ya serikali ya county, gavana hahusiki maneno yote, maneno ya procurement ako mbali sana, akaangi kwa tender committees.
Yes.
Yeye huwa sign cheki yoyote ama kutoa pesa ya county. Yeye pia ni mtu, nafikiri gavana ni kama mtu mwingine mdogo tu. Ukitaka kusafiri unapewa tu pesa.
Naam.
Sema kwamba kuna rates. Ukitaka kufanya kitu, hakuna mahali gavana unaweza tembea kama wabunge siku hizi. Unajua wabunge wanatembea na cheka, ana sign, anatoa pesa na CDF anaenda nayo. Nguvu zetu kwa funga mikono kabisa.
Nyinyi mmefunga mikono nyinyi?
Kwa hivyo ukitaka kuchukua sasa, ikiwa unataka kupeleka gavana korokoroni kwa sababu ya procurement, atahusika, hahusiki.
Au si?
Kuna committees ambazo zinafanya hizo kazi.
Kwenye manifesto yako umeridhika kwamba umeafikia upeo wa yale ambayo uliwaahidi wananchi wa sehemu ya Busia?
Nafikiri kwa wakati huu ni ngumu sana kusema kwamba tumefanya vile tulikuwa tunatarajia. Kwanza matarajio yetu ilikuwa ya kwamba ile pesa tulikuwa tunapata itakuwa ya maendeleo peke yake, sio kulipa mishahara. Hatukuwa tumepangia employees. Lakini vile tuliingia huko kabadilisha kwamba ikiwa umechukua department lazima ulipe mshahara. Kwa hiyo pesa yetu mingi kama ni bilioni ngapi 5 inakuja Busia, mingi inaenda kwa operations, mingi inaenda kwa mshahara, kidogo sana inasalia kuangalia maneno ya development. Kwa hivyo hatukutarajia, lakini kama tungekuwa na hiyo mpangilio vile ilikuweko, nafikiri maendeleo. Lakini tumejaribu, tumeweka at least plans in place. Kuna programs tumeanzisha na tutaendelea kuona ya kwamba zinafaidi watu ya kawaida, ingawa imechukua muda.
Bwana Kioko, wewe unatoka kaunti gani?
Natoka kaunti ya Kajiado.
Kajiado, gavana wako anaitwa nani yule?
Gidienye. Mheshimiwa Gidienye.
Gidienye. Kuna mambo yapi ambayo yanakukera kuhusu labda ufisadi kule? Umegundua kwamba kuna yapi ambayo ungependa labda siku moja tumwalike hapa Mheshimiwa Gidienye ili aje azungumzie?
Singetaka haswa kumtaja, sitaki vita. Mimi si mwanasiasa. Changu hapa ni kupea Wakenya mbinu ya kupigana na ufisadi, wala sio kuzungumzia ufisadi.
Aha, basi tupate mbinu basi.
Tumezungumzia kutosha.
Tupe mbinu.
Mbinu ya kumaliza ufisadi kwanza ni kujua ufisadi ni nini.
Hapo ulishatueleza.
Ya kwamba it is that state of that economic state of uncontrolled capitalism. Mahali ambapo capital owners have the control of everything. Kwa hivyo wanaweza kufanya watakacho mahali popote. Mwananchi wa kawaida asiwafikie. Na njia iliyopo ni moja. Kumaliza ufisadi hatuwezi kutumia sheria peke yake. Imeshindwa. Miaka 52 na bado ufisadi ungaliko na sheria zingaliko na ni mzunguko tu kila mwaka. Kile ambacho twahitaji sasa, sheria ikiweko, kwa sababu lazima iweko, iongezewe nguvu.
Na taaluma zingine kuunganisha pamoja. Ndio kwanza tukijua kinachofanya mtu awe mfisadi, hapo ndipo tutakuwa na mwanzo wa kupigana na ufisadi. Ufisadi ni hiyo hali ya mtu kuwa anaogopa umasikini.
Wewe uogopi maskini wewe, umaskini?
Mimi huogopa sana, si mfisadi mimi.
Kwa hivyo wewe pia ni mfisadi? Naam.
Nisemacho ni hiyo ni hali ya binadamu mahali popote alipo, ya kwamba hakuna atakaye kuwa masikini, na ukipata cheo una hiyo nafasi.
Aha. Ndio. Ndio.
Na badala ya hiyo iwe hivyo, tuukuze uchumi wa nchi kama vile nilitangulia kusema, kwa kuanzisha huu mradi wa chochote kile ununuacho dukani upewe bakshishi bakshiwa, na badala ya kuibeba nyumbani ama kuivunja kama vile ilivyo kawaida kwa supermarkets na labda biashara zingine ambazo zinapeana bashishi bakshiwa kwa maneno tofauti tofauti, wewe upewe cheti miliki, na kile ambacho ungevunja, kile ambacho sisi tukiita bashishi bakshiwa, supermarkets wanakiita points, na wengine
Points, aha. Ya, nataka umrahisishie mtazamaji pale, manake unapotamka masuala ambayo hayaeleweki itakuwa sasa ni vigumu sasa kuwasiliana na wale watazamaji.
zile points tuziite points sasa, badala ya kuzivunja unapewa cheti miliki, na hela ambazo ungevunja utumie kununua vitu vingine ziwe umewekeza kwa makampuni ya biashara ya taifa. Yaani kutakuwa na usimamizi kutokea kwa kaunti hadi kwa serikali kuu. Nitaeleza baadaye ya kwamba ununuapo mkate kwa mfano, ukichomoa mkate uule kwa ile package, karatasi iliyowekwa, mfuko ule uliowekwa huu mkate, kutakuwa na nambari ambayo hiyo nambari utaiweka kwa simu yako sawia na vile unaweka airtime, na kwa central database itaonyesha Bwana Otieno leo amenunua mkate na hii ndio nambari yake ya serial number. Ni ikiwa hiyo kampuni itengenezayo hiyo mikate itapeana bashishi bakshiwa ama points za shilingi 1, amepata shilingi 1 leo. Kesho anunuapo mkate mwingine itaonyesha amenunua mkate mwingine ni shilingi 2 sasa.
Aha.
Hivyo hivyo. Na itakuwa ni mwanzoni labda bidhaa moja, baadaye mashirika mengine ya biashara yaungane nasi, iwe kila ununuapo dukani sio manufaa ya hiyo bidhaa peke yake upatayo, kuna hiyo saving, that extra benefit.
Ndio. Oh. Sasa nimeanza kuelewa. Maanake awali nilikuwa nashindwa kwamba jamaa anazungumza kuhusu nini bwana huyu. Kwa hivyo unasema kwamba ninaponunua bidhaa basi kuna ule mchakato ambapo mimi pia nitafaidi kwa kuweka akiba kwa hali fulani.
Ndio
Kwa hivyo ni pendekezo ambalo ungependa serikali ya kaunti za kaunti na serikali kuu ijaribu kuiga huo mfano wako.
itakuwa ni jambo jema sana, kwa vile hili si jambo geni. Kunao supermarkets ambao wana huo mpango na umefaulu kwa miaka. Kile ambacho ni tofauti sasa ni hii hatua ya kutokuvunja kile chako, bali uwekewe, iwe ni kuwekeza kwa haya mashirika yatakaobuniwa na kusanyiko ya jumla ya hizi bashishi bakshiwa ama points kama vile ungetaka kuziita.
Mheshimiwa Gavana, huyu bwana anazungumza kuhusu swala zuri sana ambalo nafikiri labda tu ni swala ambalo haliwezi likatekelezwa mara moja, itahitaji labda watu wajadiliane, washikadau wa masuala ya biashara na kadhalika. Unaonaje kuhusu pendekezo lake, japo najua kwamba haiwezi likatekelezwa hii leo?
Nafikiri nimesikia yeye kwa makini.
Ndio.
Ni pendekezo ambayo ni nzuri, lakini pia kuna makampuni pia ambaye zikipata hizi hela, kama wakurugenzi ni waufisadi, Wananchi watapoteza pesa yao pia hata ukiwa umewekeza mingi. Kwa hivyo ni jambo ambayo litasaidia ikiwa kuna usimamizi bora.
Ndio.
Lakini vile vitu zinafanyika saa hizi, ukiona makampuni kama Uchumi zinakuja chini, Kenya Airways zinakuja chini. Nafikiri njia yake tu ni hiyo pia, lakini nafikiri tutafute njia muhimu ya kupigana na ufisadi.
Labda hilo litahitaji muda kidogo ili Wakenya unajua ni wagumu sana wa kuelewa, saa zingine itabidi sasa ajaribu kueleza kwa makini sana, atumie labda utafiti fulani. Labda ningekushauri uende katika lile kongamano la magavana kule Meru wiki ijayo ili uzungumze na wao pia ueleze.
Kongano la gavana liweko lisiweko, lazima ufisadi tuumalize. Na hakuna miujiza ya kuumaliza isipokuwa tuweke mikakati ya kusaidia hili jambo liishe.
Kweli. Kweli.
Kampuni zipeanazo bashishi bakshiwa sizo ambazo zitasimamia huu mpangilio. Utahusisha hayo makampuni kwa vile nayo yatafaidi kwa ukubwa, kwa vile wateja watakuwa kwa wingi, kila mtu akifuata bashishi bakshiwa anunue kwa wingi, ni faida kwao. Watakuwa na wateja wa kudumu vile vile. Kutakuwa na utumiaji mwingi wa bidhaa zao, kutakuwa na utumiaji mpya wa bidhaa zao, na vile vile kutakuwa na watumiaji wapya wa bidhaa zao. Na kwa vile haswa hii ni sales promotion ambayo imepandishwa cheo kiwango cha sio promotion peke yake, bali ya mfaidi mteja pia, mnunuzi pale.
Naam. Yule mteja mnunuzi yule. Ndio.
Kampuni ifaidi, mteja afaidi, na kuwe na kitengo cha kusimamia huu mradi, sio kampuni, kwa vile wao watafanya biashara zao hadi mahali ambapo kwa kawaida hufika, wasimamie hapo.
Aha.
Na kutakuwa na kitengo kingine kitakachohusisha serikali za kaunti na vile vile serikali kuu kwa usimamizi wa huu mradi, na makampuni ambayo yataungana nasi nayo pia yawe na representatives kwa the council. Ndio kama kuna jambo ambalo haliendi sawa, Auditor General atakuwa pale apewa Kenya taswira kamili ya kile ambacho chaendelea. Itakuwa ya kwamba tuko Wakenya milioni 45. Kama kila Mkenya angepata shilingi moja kwa bidhaa moja kwa siku,
Ndio. Kwa siku,
tutakusanya milioni 40. Ingalikuwa ni bidhaa 10, itakuwa tumekusanya milioni 400. Bidhaa 100 will be 4 billion.
Naomba nikukatize kidogo maanake muda umetupa kisogo, lakini kwa haraka haraka bwana gavana, hebu tuambie, wewe ni gavana wa Busia. Uliingia katika ile nafasi ambapo kulikuwa na changamoto nyingi, lakini umefanikiwa ukaendelea vizuri. Je, utawania tena?
Nafikiri katiba inatupatia tuhudumie wananchi kwa miaka 10, labda mihula mbili.
Kwa hivyo utawania. Asante sana. Swali la pili. Je, ufisadi tutauangamiza hapa nchini?
Nafikiri tumejaribu kupunguza ufisadi katika, tumejaribu kupunguza, sio vile imekuweko, kwa sababu tunaangalia hizi vitu kwa karibu sana. Kabla maneno ya procurement ya kujia tu, lazima tuangalie, na pia kuna mashirika mengi ambayo yanafuatilia. Kuna NGOs, kuna makanisa, kuna wanafuatilia. Ukifanya hii step hii unaambiwa hapana, ukiendelea tutakuwa tumepoteza, mpaka ukuje tena ufanye utaratibu ambao unafaa.
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni gavana wa Busia Mheshimiwa Sospeter Ojaamong pamoja na mgeni wangu mwingine Jacob Kioko ambao tumekuwa tukijadili masuala ya ufisadi humu nchini. Na swala la ufisadi ni swala pana sana ambalo linahitaji umakini sana, na ni mdahalo ambao tukiuanza leo basi hautaisha kwa sababu ni zimwi ambalo limetunyonya kweli. Na kwa sasa tukizungumza, serikali ya Jubilee inapambana na ufisadi katika kila sekta, lakini hali ilivyo ni kwamba bado hakuna aliyeshikwa akashtakiwa akafungwa jela. Wale ambao wako katika ngazi za juu bado hatuoni wakichukuliwa hatua kali.
Ni mambo tu ambayo tumekuwa nayo katika swala nyeti hii leo katika jukwaa la KTN, pamoja na kwamba wageni wangu wamekuwa na muda mfupi, lakini tumeyagusia hapa na pale. Mimi sina la ziada ila tu kuwashauri kwamba swala nyeti ni swala ambalo ni sehemu ambayo huwa inagusia mambo mengi sana katika jukwaa la KTN, mambo yanayotuhusu sisi wa Kenya kwa maisha yetu kila siku. Kwa niaba ya mwenzangu Zubeida Koome ambaye yuko likizoni, pamoja na Mashirima Kapombe ambaye anajiandaa kukuletea taarifa kochokocho za KTN leo. Kutoka hapa kwangu, jina langu ni Frank Otieno. Hadi kesho majaliwa.